Asanteni sana. Sijui nivae miwani, sijui nivue kwa sababu nilikuwa namlalamikia sana changamoto ambazo nazipitia kwa sababu siwezi kujishirikisha kwenye masuala yangu ya uigizaji, na nadhani kwamba mnajua jinsi gani ninavyopenda kazi yangu. Naipenda, naihusudu, naithamini. Kwa hiyo mtegemee vitu vingi sana vipya kutoka kwangu, vizuri, na naahidi Watanzania kwamba sitowaangusha. Asanteni sana.
Mwenyekiti wa chama cha waigizaji,
Ya, habari zenu. Mimi kama mwenyekiti wa Chama cha Waigizaji Tanzania, kwanza tunawashukuru bodi kwa sababu ambaye alikuwa amefungiwa alikuwa ni mwanachama wetu, na sisi kama chama kazi yetu ni kuibua na kuendeleza vipaji. Kwa hiyo kama mtu mmoja amefungiwa, ina maana kuna watu wengi sana wanakosa ile nafasi ya kufanya kazi na Wema. Lakini kikubwa ni kwamba tumefurahi kwamba kikubwa ameonyesha kwamba anaweza, kwamba amejutia alichokuwa anakifanya na anabadilika, na hiyo itasaidia hata kwa waigizaji wengine, aidha ni wachanga au ni waigizaji wakubwa, wajue kama kuna mamlaka na pia kuna mtu anapopata nafasi ya kubadilika basi afanye hivyo kwa kadri ambavyo alikuwa anaelekezwa. Kwa hiyo nimpongeze Wema kwa sababu kulikuwa na vikao vingi wamefanya na bodi. Kuna majukumu mengi kama katibu alivyosema kwamba alimpa afanye na amefanya. Kwa hiyo mimi nafikiri ni wakati mzuri wa yeye kuanza tena shughuli za uigizaji, na sisi kama chama cha uigizaji tunasema aendelee na kazi yake hiyo hiyo na atuwakilishe vizuri. Asanteni.
Kama kuna swali. Asante. Karibu.
Haya.
Karibu. Kwanza jamani, mmemwona ameshtuka, ametoka kupiga magoti juu kusema tusamehe, naomba mnifungulie, tukamwambia hatuwezi kumfungulia. Kwa hiyo ndio maana ameshtuka.